Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Unatokea maeneo gani hapa Mwanza?
Tokea mtaa Islami.
Mara ngapi kuja katika dua ya Sheikh Abu Jadawi?
Na karibia kama miezi 2.
Kuna faida gani ambazo unazipata kuja kwenye dua ambazo umeshaona? Yaani kuna vitu gani ambavyo umeshapata kutoka umeanza kuhudhuria kwenye dua ya Sheikh?
Miguu ilikuwa inawaka sana moto, lakini sasa hivi afadhali angalau.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndio.
Kwa jina naitwa Suleimani, kutokea mtaa wa Nela. Suleimani.
Sawa. Umekuwa ni mhudhuriaji wa dua mara kwa mara ama ndo unakuja mgeni mgeni?
Ni mara kwa mara niko hapa.
Umeona mabadiliko gani tangu umeanza kuja kwenye dua kabla na
Tangu nimeanza kuja hapa, nimeona mabadiliko, yaani mabadiliko yako vizuri zaidi. Sababu cha kwanza, shukuru Mungu. Mara kwa mara watu wanakuja kwenye dua wengi. Na cha pili, shehe ana uwezo mkubwa sana. Mimi kwanza hapa nilipo nilikuwa nasumbuliwa na nini na shetani. Alafu cha pili miguu ilikuwa inawaka moto sana.
Sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi najisikia vizuri, mashallah, namshukuru Mungu, alhamdulillah, Sheikh anisaidia, niko vizuri.
Naitwa Mwazima, nimekuja kwenye dua.
Kwa nini umekuja kwenye dua? Ina umuhimu gani kwako?
Ina umuhimu.
Ehe, inakusaidia nini dua tangu umeanza kuja?
Inanisaidia sababu nilikuja nilikuwa na majini mabaya, ila sasa hivi yameshatoka.
Unawaambiaje ambao hawaji?
Nawashauri waje kama wana matatizo, kama wana majini yanawasumbua waje, watapona.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Ruambo Mauridi Salum, ni mkazi wa Mwanza, nimezaliwa Kirumba na naishi Kirumba.
Hii ni mara yako ya ngapi kuja katika dua kwa Sheikh?
Hii ni mimi ni mdau.
Kuna mafanikio gani ambayo umepata awali na sasa hivi mara baada ya kuhudhuria dua kwa Sheikh?
Mafanikio nimeyapata, kwanza imenijenga kiimani na vile vile katika harakati zangu zinakwenda vizuri.
Kuna wakati unahudhuria, kuna mgonjwa yote ambao uliwahi kumuona alikuja yuko hoi afu baadaye akapata nafuu?
Ndio, wagonjwa ni wengi wanaikuja wakiwa hali mbaya, na hatimaye Mwenyezi Mungu anawajalia wanapata
اللهم اعط حسنا على التصدق والإحسان، اللهم اعط حسنا على الإخلاص في الوظيفة، اللهم اعط حسنا على المهارة في العمل، اللهم اعط حسنا على حسن الخلق والخلق، اللهم اعط حسنا على حسن الخط وجمال الصوت، اللهم اعط حسنا على حسن الحديث وطلاقة اللسان، اللهم اعط حسنا على حسن الذوق وجمال الملبس، اللهم اعط حسنا على التفوق في الدراسة والنجاح، اللهم اعط حسنا على مكان العمل والوظيفة.